Na wewe sikiliza nikwambie, muda wako unakaribia kufika. Unajiona mjanja sana, si ndio? Wacha nikwambie Kendi, tayari umemuua mama yako mdogo. Kuna pesa yote ambayo umepata, zaidi sana maisha yako ndio yataendelea kuwepo hapa gerezani. Utapoteza kila kitu. Umepoteza familia, umempoteza mamako mdogo, umepoteza hata mtetezi wako. Nikwambie tu, huku gerezani pazoee, kwa sababu ni nyumbani kwako. Najua huwezi kuniamini, lakini nitahakikisha hautajakaa utoke katika hili gereza. Nikwambie tu we mwanamke, hiyo roho mbaya ambayo umebeba, nitahakikisha unafia huku gerezani. Huwezi kumuua mamako mdogo. Nimepita, nimekutana na vitu vingi, lakini wewe tamaa ya mali itakumaliza. Ondoka bwana, hebu ondoka, wacha kunichanganya kabisa. Unafikiri najali? Kuna kitu chochote najali? Kama upo hapa ama upo, unafikiri kitu gani ambacho kinatofautisha? Nimeshateseka vya kutosha. Mama mdogo, sina mama mdogo mimi. Na kwa taarifa yako, moyo wangu una amani. Niko tayari kulitumikia ili gereza hata miaka 250, na wala sina ndugu, siwajui. Wacha nikwambie, mimi ukinisaliti nitalala na wewe mlango wazi. Hautoweza kulala eti umefunga mlango, mimi nikalala mlango wazi. Hapana, tutalala wote mlango wazi. Na kama unafikiri eti na kuogopa, wacha nikwambie Kendi, sijawahi kuogopa mtu hata mara moja, hata mara moja sijawahi kuogopa mtu wa aina yoyote.
Paula, uliondoka ukaenda wapi? Mbona nilikutafuta sikukuona? Niliuliza kila mahali. Najua una stress za mapenzi, lakini sikiliza nikwambie Paula, unaachaje maisha yako yaendelee yasiendelee eti kwa sababu ya ule mjinga mmoja tu? Ndiyo, wako wanaume wangapi katika hii dunia? Paula, wewe ujaribu maisha yako hata kama mimi nilivyoharibu. Mimi nimejiingiza katika mambo mengi sana, na ni kutokana na magrupu ya ambao nimekutana nayo, marafiki wabaya. Adela, mpaka sasa hivi nimekuwa Concord Master. Kuna vitu ambavyo siogopi, yaani naviona ni vya hali ya kawaida tu. Ngoja nikwambie mfano mzuri. Nina rafiki yangu Kendi. Unamkumbuka Kendi? Kendi ameua gerezani, amemuua mamake mdogo. Yaani Kendi ana balaa zaidi ya balaa, alafu anataka nimsaidie. Mimi kama Adela namsaidiaje mtu kama huyo? Tuseme tu kweli, namsaidiaje? Siwezi. Dada yangu, dunia imejaa maajabu mengi sana. Kuna sehemu niliitwa, nilienda mara moja na sikuweza kukuaga kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ghafla. Mambo ya mapenzi tayari nimeweka pembeni. Nilikuwa kuna jambo la msingi sana nashughulikia, na likikamilika, dada yangu, nitakwambia, hakuna shida yoyote. Ila sikiliza nikwambie, Adela, maisha uliyoyaishi nyuma inabidi uachane nayo. Kama mwenzako tayari ameshafungwa, angalia na wewe asikusababishie matatizo. Kama unaweza kuwa na rafiki ambaye haogopi hata kuua, huyo si rafiki. Huyo anaweza taka kugeuka na wewe akakumaliza. Dada yangu Adela, bado tunakuhitaji kama familia. Kumbuka mama yako mimi amenilea vizuri sana, na hakutaka hata mmoja wetu aweze kuharibikiwa katika maisha. Kwa nini unamwangusha? Kwa nini unamwangusha mama mdogo? Hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia jamani? Si uniambie sasa hivi? Yaani nisubirie mpaka kikamilike? Adela, unajuaga namna ambavyo napata kimuhemuhe. Nitaweza kweli kusubiria mdogo wangu? Kwa nini usiniambie? Kama ni jambo la kukusaidia nikusaidie. Kuhusiana na maisha yangu, unajua wakati mwingine tunaingia kwenye matatizo bila sisi wenyewe kujijua. Tayari nimeshaingia. Sina kitu cha kufanya Paula. Hebu niangalie dada yako. Nimevurugwa. Maisha yamenivuruga. Yaani sina mbele, sina nyuma, sina chochote ambacho naweza nikasema sasa Adela, nina hiki ambacho kinaweza kikanisaidia baadaye. Nisipowategemea wanaume, nimeisha Adela. Nitawezaje kulipa chumba? Nitawezaje kuishi? Wazazi wangu wenyewe unaona maisha yao ndo vile tena. Inabidi niwatunze. Kwa hiyo inabidi nishughulike. Hii kazi sio kwamba naipenda, lakini nitafanyaje?
Nitafanyaje sasa? Eh? Usijali nawe, sio kitu kibaya. Kikisha kamilika, nimekuahidi nitakwambia na sitoweza kukuficha.
Hello, hello, hello. Kwa majina naitwa Zamira. Kama mnavyoniona hapa, ni mtumbuizaji mpya, ni mnenguaji, hapana, ni mwimbaji. Nimekuja na utenzi ambao utawafundisha kila mmoja wenu. Unajua katika haya maisha unapigwa na jaruba unasimama, linakupiga na jaruba lingine unajiokota unasimama. Sasa Zamira yamenikuta, nikaona niwaletee utenzi huu. Jamani, unapokuwa una pesa marafiki wanakimbia, nakwambia hebu jaribu uone namna ilivyo tabu. Mimi yamenikuta niko tu hivyo, na mimi yamenikuta nateseka sana. Ni kwani nimefanyaje tena jamani? Si nilikuwa napiga masongi.
Mama, mpaka muda huu binti ambaye ni mjamzito hajarudi nyumbani. Na mama, sidhani kama umemuuliza kwamba binti yako anaenda wapi. Mimi unajua kabisa binti yako nikizungumza naye naweza nikampiga, lakini pia najua mama, sio kosa lako. Yule binti yako ametoka katika mikono yako, hakusikilizi. Wewe mwenyewe anakujibu tu vibaya, anakujibu kwa dharau, hana kazi yoyote na wewe. Mama, nilimuoa binti yako Linda, lakini tamaa ya mji imemshika katika akili yake. Leo ameniambia kwamba mtoto si wa kwangu. Nataka nilisikie ili kutoka kwako mama, ili wakati naondoka naenda kutafuta nijue kabisa kwamba sina mtoto na Linda. Mama, ulishaongea naye, alikuambia vitu vingi sana. Mimba ni ya kwangu ama ni ya huyo jamaa wake mpya? Kwa sababu namjua mama, yule jamaa namjua vizuri kabisa, nishafanya naye biashara.
Kijana wangu, sijui nikuambie kitu gani, lakini mimi alichoniambia mimba ilikuwa ni ya kwako. Sielewi sasa hivi ananiambia mimba ni ya mtu mwingine. Labda yawezekana mimba hiyo ina baba wawili. Usinione nimekaa hapa, sijui nilikosea wapi kijana wangu. Huyu mtoto wangu amekuwa anafanya vitu ambavyo havina faida. Najua umeshuka kimaisha, anapenda wanaume wenye pesa, lakini hawajawahi kumsaidia hata kidogo. Wewe umempa mume na pia ulikuwa unamjali, lakini angalia sasa. Mimi sina la kusema, ni jambo la kuongea wewe na yeye. Mimi nitabaki kuwa mzazi wake na kumshauri, lakini wewe unabaki kuwa mume wake na uzungumze naye.
Zazi, hujaniambia kitu chochote tokea umetoka huko kwa huyo msichana. Ulifanikiwa kupata kitu chochote? Zazi, unajua kabisa hakuna kitu ambacho nakisubiria kama wewe kuniambia kwamba ulifanikiwa, kwa sababu hata mimi nakuombea pia mafanikio uweze kumpata binti yako. Najua moyo wako, akili yako, kila kitu chako kitatulia. Vipi, uliwakuta? Ulifanikiwa ulichoenda kutafuta?
Sijui nikwambie nini Claudia, sijui niseme kitu gani eh? Nimempata, nimempata, nimempata Claudia, nimempata mtoto wangu. Yule binti ambaye alikuja ukamweka pale akakaa masaa marefu akiwa ananisubiri, yule ni binti yangu. Nimekwenda nimeziona picha za mama yake, nimeona wale ambao walikuwa anawalea, nimezungumza nao. Yaani nikwambie nini Claudia eh? Yaani umeupa moyo wangu tabasamu, umerudisha furaha eh? Tokea kipindi hicho nina mtoto mmoja tu, nina mtoto mmoja tu, na mama yake ni mjinga, tena mjinga wa mwisho. Unawezaje kumwacha mtoto kwa ndugu yako? Hujawahi kurudi, yuko Uarabuni anafanya kazi kweli kabisa eh?
Hata kurudi nyumbani kuja kumtizama mtoto wake kabisa.
I'm so happy for you daddy. Ongera daddy, umempata mtoto wako at last. Daddy, nilikwambia ni lazima utampata tu. Angalia sasa mume wangu alivyo na furaha. Daddy, mamake huwezi kujua amepatwa na matatizo gani huko. Tusimlaumu. Ni bora tungemwona kwanza. Kwa nini usianze kumfuatilia? Daddy, najua una pesa. Unaweza ukamfuatilia. Unajua, inaweza ukawa unamlaumu wakati kumbe kule alipata matatizo. Angalia ile familia aliyoenda. Tafuteni taarifa zake. Ina maana hata balozi za huko zitakuwa zinajua. Daddy. Daddy, najua wewe ni mwenye huruma, japo ni mkali. Unaweza ukafanya lolote lile ukiamua. Oh daddy, I'm so happy for you.
Mme wangu, pole, sikutaka kukusumbua. Ungemwambia tu mama aje anifate. Najua namna ambavyo unajisikia na nakuelewa. Pole sana mme wangu. Andrea, mke wangu, nimesikitika sana kitu ambacho Kendi alikifanya.
Sijui ilikuwaje mpaka ukaletwa gerezani, lakini nilikuwa nimepigwa na bumbuazi na nilikuwa sijui kitu cha kufanya. Lakini nilikuwa nakuamini mke wangu, huwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani nimesikitishwa sana. Mama katika maelezo yake alitaka kila wakati nimwache Kendi ajifunze ndipo tuweze kumsaidia, lakini naona sasa imekuwa ni mbaya zaidi. Sijui hata nisemeje. Mama yangu,
Pole mume wangu, pole sana. Na vipi, tayari mmeshapanga ni lini ambapo mama atazikwa? Inabidi tumpumzishe, amekaa muda mrefu.
kesho mke wangu, kesho, kwa sababu tumeshapata vibali vyote na tayari wameshatupa go ahead. Nilikuwa nasubiria tu uweze kutoka gerezani. Najua kuna mtu mwingine ambaye anaweza kunifariji zaidi yako. Ndio hivyo mke wangu, kazi ya Mungu haina makosa.